Weka sasa loudspeaker na wewe tusikie.
Ndugu wangu na wewe hujapoa, nishaweka.
Mama sogea.
Jamani.
Hello.
Mambo.
Poa, shwari.
Shwari mzima.
Mama tu, niambie.
Safi.
Ndio mama. Ongea na nani?
Na mpenzi wako.
Wangu yupi? Maana mimi na wapenzi wengi sana. Na wapenzi wengi sana kama agent. Sasa wewe ni mpenzi wangu yupi?
Unaongea na Kidawa hapa?
Ah, Kidawa kipenzi changu, niambie mama. Mambo anasemaje?
Safi tu.
Vipi? Mbona kimya sana Kidawa?
Amna, nipo. Sio nimekuwa ndani.
Sawa, umewekwa ndani lakini sasa na mimi na sio kuonana. Sasa umewekwa ndani na siwezi kuonana. Mimi nakupenda sana. Sasa mimi nahitaji kukuona.
Sikia nikwambie. Hapa mchongo pesa tu. Mchongo 20,000. Sio unanielewa kipengele hicho?
Ah, sikiliza bwana, mimi nitakuja na cheni kwa mimi na 10,000 bwana.
Wewe vipi?
We baba koma tena ukome, tena ukome kidogo kidogo mpaka uzoee. Kama unaona hiyo shilingi 10,000 yako mali, nenda kaitandike kitandani kwako ulale nayo. Si unaelewa?
Sikiliza, okay, mimi nitakuja na 15,000. Haina noma.
Haya sawa, hamna shida, yote mema, lakini sikia nikwambie. Yaani nataka ukija hapo uwe kamili. Zile za kupeana mimi sitaki. Si unanielewa kipengele hicho?
Haina noma.
Chuma ilale, si unaelewa?
Baridi.
Haya.
Mimi nakupenda sana Kidawa.
Poa.
Haya.
Shoga yangu ndio umechokwa kiasi hiko.
Ndugu wangu yani.
Ndio hadi kwa shilingi 5,000 mama.
Ndugu yangu sijui nimechunda. Maana hebu niangalie ndugu wangu bwana nimechunda, hebu niangalie kwanza vizuri.
Umechunda wapi? Ndo habari zako hata kulivyokuwa huko nje 5,000 10,000.
Wewe tena mimi nimesahau siku ambayo ulienda kwa mkwani umepewa 5,000 umesahau.
Wewe koma wewe.
Basi bwana sema kasiriko.
Nachukua hata namba yenyewe nimwambia sikupigie.
Bwana imeisha. Ndugu wangu kaza kununa.
Haya, kwa heri.
Haya. Sijui yuko wapi sasa hivi. Wewe njoo.
Nini?
Ila kwanza wewe vipi? Wewe bongeza unipe 10,000.
Fanya haraka basi kaka kwanza fanya hapo bwana huo.
Haya.
Sasa singeza afu za watu bwana, fanya haraka basi.
Haya ndo maneno. Wewe usinipekeshe kisha 20,000 yako hapa.
Kaka. Kwa vizuri Kidawa. Kumbe hujasahau.
Usijali, hivi ni vitu vidogo kwangu.
Sikia kumbuka nakupenda sana.
Usijali, hamna shida.
We Muba, we Muba, we Muba, nishakuona we mwanangu. Yaani na mwaka huu wewe haujengi wewe, tutaonana. Tutakutana tu mwanangu, ngoja uone. Ah. Ila hapa yenyewe fresh hiyo. Ah.
Sasa ndo umekaaje hivyo jamani?
Shida ni hapa kwa kwako.
Kaa vizuri bwana, mimi nataka kulala hapa.
Umeenjoy lakini eti?
Sana. Nimeenjoy sana, uko vizuri.
Asante, nakupenda.
Asante. Asante. Nashukuru.
Niambie.
Uko vizuri sana. Nimeenjoy kwa kweli. Hapo sikutegemea. Ah, ulikuwa unasemaje leo? Maana umesisitiza.
Yesu ulikuwa unaniambia kwamba eti hapa sijui mimi nikufanya. Mimi nikwambia ndo unajiandaa.
Kwa hiyo unataka nini?
Sasa si ufanye mazingira.
Tena. Yaani wewe utakiwe jina lako uitwe Pochi. Maana unapenda hela kupita maelezo.
Ah?
Na kama ningekuwa na uwezo ningeenda mahakamani ili mradi ukaape ubadilishe jina uitwe Pochi. Ah, shika.
Weka hapa.
Wewe tena. Haya.
Mudi. Si ndio hela gani? Hii.
Unadharau pesa.
Mudi, sio makubaliano watu haya.
10,000 ni hela ndogo, unadharau pesa.
Wewe unanichukuliaje?
Unadharau pesa.
Unaona mimi mwanafunzi sio? Hela hii. Hela hii.
Unadharau pesa. Yaani unadharau pesa. Shilingi 10,000 ni hela ndogo. Wewe ulikuwa unataka nikupe shilingi ngapi?
Basi sawa mpenzi wangu, samahani.
Acha mambo yako bwana. Sio hivyo.
Nakuomba basi.
Ngoja, au mimi unaniuzia?
Hapana, ndio basi. Nisikilike na wewe.
Naona bahati kwa sababu nimeenjoy.
Bwana akasirikaji hivyo.
Ah, kwa namna nasirika. Unasirika nasema kuzira ni sio.
Hata usijali, mimi nakupenda sasa hivi bana. Penda.
Mimi nakupenda sana.
Eti. Basi. Umeenjoy.
Nimeenjoy kwa kweli, I love you so much.
Asante. Sawa. Sawa.
Vipi? Mbona sielewi? Huyu nani huyu?
Lakini
Sikiliza, niambie vizuri. Wewe unafanya nini hapa?
Kwani vipi brother?
Soko ni vipi? Unafanya nini hapa? Niambie Kiswahili kizuri nikuelewe. Unafanya nini hapa?
Wewe tulia basi kwanza.
Mtulia kwanza.
Ngoja basi.
Acha hizi nguo.
Nguo za kwangu.
Za kwako hizo wewe. Amtulia kwanza. Mtafanya kitu kibaya wewe.
Brother, mimi nalipa kodi humu ndani.
Unalipa kodi? Huyu analipa kodi, analipa mimi kodi.
Mimi nalipa kodi. Wewe silipi kodi humu ndani.
Sikiliza. Sikiliza kwambie kitu. Usijipotezee, nitakuumiza. Bora ni uende zako.
Oya.
Usifanye kitu kibaya, tembea. Tembea nimekwambia. Sikuone.
Brother, nisikilize basi.
Oh, usiongee mambo mengi, ondoka.
Nisikilize basi brother. Brother, nisikilize basi.
Sikiliza, sikiliza. Tembea.
Naomba nguo zangu.
Nguo za nini? Wewe kuja na nguo hapa. Tembea.
Ngoja nikwambie.
Sasa na tembea.
Mimi nalipa kodi lakini.
Tembea nitakuumiza unajue. Bwana nitakuumiza.
Ngoja ngoja. Naomba nguo zangu, naomba nguo zangu, naomba nguo zangu basi.
Tulia, na tembea nimekwambia. Kumbe unanijua wewe. Tembea nimekwambia.
Ehe, ndo vizuri maana mmezidi kutudharau. Sio mnatuchukuliaje nyinyi?
Wewe vipi wewe? Wewe vipi?
Wewe umeanza mambo yako.
Enjoy kidogo.
Wewe koma wewe.
Vipi?
Sasa ngoja nisogee karibu.
Mbona angalia mizio ule? Ah, sio hivyo. Ah, tulia acha.
Sasa nini wewe?
Tulia, tulia. Tulia, naenda kuchenjia sasa hivi.
Sasa ingekuwa somo ungezipata hizi au?
Ah. Tulia bana, hela yenyewe kwa wapi kugombea hapa? Hela yenyewe kuna hela hapa. Hela yenyewe ndio kugombea hii.
Wewe ulikuwa nayo hiyo hela.
Hata kama kupo nayo wewe mwenyewe kupo nayo.
Sasa mimi mwenyewe ndo nimekupa dili hilo afu bado tena unatazama.
Sasa dili hilo bila mimi ndio ungelifanikishwa. Na wewe sitakuchenjia sasa hivi.
Lione hivi.
Inshallah. Ndio tuhesabu hela hii ngapi? Moja, tulia. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Shilingi 50,000, shilingi 50,000 nayo hela.
Wewe ulikuwa nayo?
Chukua hiyo. Ngapi? Hesabu hela ngapi?
Sasa hii hela gani wewe?
Hiyo sio hela hiyo. Nitakuja kuichukua na yenyewe vile vile. Hiyo ndogo hiyo.
Lione hili. Lione hili lilivyo.
Sisi ndio mataji ubavu. Nachukua hii na simu yenyewe nachukua afu wewe unafanya.
Sasa mimi ungeipata hiyo hela, sura mbaya. Kwenda huko. Toka kwanza. Sio ndio hela yenyewe ndio hiyo 20,000 jamani, kazi yote nimefanya mimi nimechoka bana.
Mwali! Mwali tena sijui kaenda wapi. Kwani wewe vipi?
Yaani wewe acha tu.
Afu kidawe dawe michezo yako unaifanya hiyo, nitakuja kukupasua.
Sasa kaka vipi, mbona kushtua shtua tu sasa hivi hapa shida nini?
Kushtuana wewe ulikuwa wapi ile?
Si nilikuwa nyumbani, kwani nilikuwa wapi?
Ulikuwa nyumbani au sio? Hauja katika mjumba na Muba kule?
Wewe unachekesha.
Hii kanga ya nani?
Wewe kama sasa demu wako kanga yangu mimi hiyo.
Ah, sawa sawa, ngoja nimpelekee demu wangu. Na hii simu? Poa, ngoja nimpelekee demu wangu.
Ah, kaka lakini usifanye hivyo, lakini nakuomba.
Niache, ngoja nimpelekee demu wangu. Niache hii simu nitampelekea hivi vitu, nitampelekea bi mkubwa.
Bwana usifanye hivyo lakini sina kuomba, kija kuna makidapa itakuwa ni shida kwangu kaka.
Ah, basi mimi ngoja nimpelekee.
Basi tufanye nakupa 10,000.
10,000. 10,000 vipi? 10,000 hainitoshi, ongeza kidogo hapo.
Ah, kaka na ushaanza kuzingua.
15,000.
Sasa nakupa shilingi ngapi nipata hiyo hiyo?
Wewe mchongo mzima mimi naujua ujue. Umepewa 20,000 wewe. Nipe 15,000 hapo.
Kaka na unazingua. Basi nakupa 15,000 inabaki na nini?
Basi hivi vitu ngoja nimpelekee sasa bi mkubwa au nipe au nidai hela yote.
Sasa mimi nipange kwa kwenye mjumba kwa afu nikupe 15,000 kweli lakini.
Ah, lete 20,000, lete 15,000 sasa.
Ah. Ushaanza kuzingua sasa hivi. Nashika. Ah, nipe vitu vyangu. Nipe vitu vyangu.
Ndio uangalie upumbavu wako unaofanya usirudie.
Na wewe umezidi dada, uache umalaya. Kila siku unaambiwa uache umalaya. Mtu umesoma mpaka form 4, baada usubirie uendelee na shule unaendekeza chupi mkononi. Unaona anavyokukuta unadhalilika.
No, ushaanza kuiba taabu zako, hebu niache.
Sio nakwambia taarabu dada, nakwambia ukweli, umezidi. Punguza.
Sasa nikiwa muda yeye anatena pata wapi?
Nipo. Shikamoo mkubwa.
Marahaba, hujambo mwanangu?
Jambo.
Afadhali umekuja kage na mwenzio kisepi wako huyu.
Haya sawa.
Umsaidie kazi yake nje, anakutuma unakuja hapa wewe muangalie vizuri. Umesikia mwanangu?
Haya sawa, mimi nipo.
Basi umefanya vizuri kukaa, usirudi tena nyumbani. Sawa mwanangu? Haya mwanangu, basi mimi ngoja nifanye shughuli zangu.
Haya sawa.
Haya.
Ndio hivyo sasa dadangu, uache.
Sasa na nisikize kwa makini. Hicho ulichokiona hapa kwa mtu yoyote, iwe siri yako. Sio maana kipengele hicho.
Sawa.
Maana kujua kilopolopo. Ukija kulopoka Latifa.
Sawa, lakini ndio uache hivyo.